Nakumbuka ilikuwepo ni usiku wa saa 6 kidogo hivi nikate roho.
Mtazamaji wa Global TV, Global Jamii, hii leo tupo mkoani Tanga na kikubwa ambacho kimetuleta huku ni kuhakikisha tunazifikia familia zote ambazo zimekata tamaa, zinahitaji msaada wako wewe Msamaria mwema au wewe Mtanzania popote pale ulipo. Na kikubwa ambacho kimetufikisha huku ni kumfikia kijana Samuel. Yeye ni kijana ambaye mpaka sasa hivi ni takriban miaka 12 amelala ndani. Hana uwezo wa kufanya chochote kile baada ya kuangukiwa na lori akiwa kule jijini Dar es Salaam. Na kuangukiwa kwake kwa lori alikuwa akilitengeneza akiwa chini ya uvungu wa lori, na baada ya hapo lori likawa limemwangukia akiwa huko huko chini, na huo ndio ukawa mwanzo wa yeye kuvunjika uti wa mgongo, lakini pia kupelekea kupata ulemavu wa miguu yake yote miwili. Sasa ni kipi ambacho anakihitaji, lakini nini chanzo cha yeye kutoka Dar es Salaam kuja huku mkoani Tanga? Basi yote hayo utapata kuyafahamu hapa hapa. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga, endelea kuwa nasi.
Mimi naitwa Samuel Jeremia, naishi Michungwani, Michungwani iko Tanga. Ni mlemavu niliopata ajali. Ajali hii nilipata nikiwa niko gereji eneo la Tabata Matumbi. Niliangukiwa na gari wakati nikiwa naitengeneza. Baada hapo nilivunjika mgongo, lakini wakanipeleka hospitali. Hospitali nililazwa miezi 3. Nakumbuka ilikuwa ni 2008 mwezi wa 6. Ila mpaka sasa bado sijapata mwafaka wa matibabu. Maana nililazwa na nikaruhusiwa kwamba nirudi nyumbani kisha nirudi tena, ila sijarudi kwa sababu ya uhaba wa kifedha.
Pole sana. Kwa hiyo umesema ajali ulipata mwaka 2008, kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kama miaka 12 hivi. Hiyo miaka 12 kwanza ulivyopata ajali mpaka kupelekwa hospitali, hatua ya mwisho ya madaktari wao jibu lao lilikuwa ni lipi hasa baada ya kupata hiyo ajali?
Hatua ya mwisho madaktari walisema nenda nyumbani kisha urudi kwa uchunguzi zaidi.
Ulipelekwa hospitali gani? Na Tabata maana yake ni Dar es Salaam, sasa hivi upo Tanga.
Nilikuwa Muhimbili, nililazwa Moi.
Kwa hiyo pale Moi ndo ukalazwa kwa miezi 3.
Ndiyo, miezi 3.
Na baada ya hapo ukaenda wapi? Maana sasa hivi upo Tanga, nataka kufahamu ulitokaje Dar es Salaam na kuja Tanga.
Baada ya hapo kuruhusiwa, madaktari walisema rudi nyumbani, nilitoka moja kwa moja kurudi Tanga. Yaani sina popote nilipoenda zaidi ya kuja Tanga. Nyumbani kwa wazazi, maana nilitakiwa nibaki pale pale mjini nilifuatilie matibabu, lakini kwa sababu ya hakuna sehemu ya kujihifadhi ibidi nirudi Tanga. Na kurudi Tanga kwa sababu ya uhaba sasa wa kifedha nikashindwa kurudi tena wapi? Hospitali.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Miaka 35.
Miaka 35. Na ulivyokuwa Dar es Salaam ndio ulikuwa unajishughulisha na hiyo kazi ya kutengeneza magari?
Ndiyo.
Nataka kufahamu hiyo siku ya tukio mpaka linatokea ilikuwa majira ya saa ngapi, na uelezee vizuri watazamaji ili waweze kuelewa labda gari lilikuangukia, lilikuangukiaje, lilikuangukia sehemu gani?
Yaani nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili mwezi wa 6.
Sasa ile gari ilikuwaje? Ile gari ilikuwa inatumia booster mbele, lakini yule mwenye gari alitamani tuibadilishe tuweke springi. Sasa kuna kijana mmoja nilimwambia apige jeki mbele. Alivyopiga jeki mimi nikaingia mvunguni. Kuingia mvunguni nikawa naendelea na shughuli. Sasa muda kidogo simu yangu ikaita, nikatamani kutoka. Pale pale ile gari ndio ilishuka ikaniangukia. Baada ya kuniangukia ikanivunja mgongo.
Kwa hiyo wakati upo chini ya uvungu wa gari, ilikuwa ni gari ya aina gani?
Ilikuwa ni Scania.
Scania zile kubwa.
Malori yale.
Kwa wakati upo chini ya lori ndo gari likawa limekuangukia, likafikia kwenye uti wa mgongo, si ndio?
Ndio.
Na baada ya hapo sasa ulikuwa na ufahamu au wakati ukipelekwa hospitali ulikuwa tayari haujitambui?
Hapana, nilikuwa na ufahamu.
Ulikuwa na ufahamu. Na ulikuwa unahisi kwa sasa hivi nasikia maumivu sehemu hii?
Tena nilikuwa najisikia maumivu makali sana, maana nilikuwa najua hapa nimeumia.
Maeneo ya wapi?
Maeneo ya mgongoni.
Sawa. Na vipi kwa upande wa ile sehemu ambayo ulikuwa ukifanyia kazi, pengine umesema ni hiyo gereji, maanake kuna bosi ambaye alikuwa akisimamia hiyo. Yeye kwa upande wake amewezesha wewe kwa namna moja au nyingine kuweza kupata matibabu au ilikuwaje?
Kwa pale fundi wangu aliniwezesha sana, siwezi sema dhambi. Aliniwezesha, alinihudumia, alinilipia matibabu, lakini kwa matibabu ya awamu ya pili ndio ilikuwa ni ngumu kurudi na hospitali. Maana kila nilipopiga simu nasema sasa hivi hali imekuwa ni ngumu.
Mtazamaji, tuko na Samuel na tupo hapa jijini Tanga, na mimi nataka kufahamu pengine labda wakati ukipata hiyo ajali na ulivyokuwa unaishi Dar es Salaam, ulikuwa na mke pengine au ulikuwa na mtoto au maisha yako kwa ujumla yalikuwaje?
Hapana, wakati naishi Dar es Salaam nilikuwa sina mke wala sina mtoto. Maisha yangu yalikuwa ni yako peke yangu tu. Bado nilikuwa sijafikia umri wa kumiliki mke.
Sawa, kwa hiyo sababu ya kutoka Dar es Salaam kuja Tanga kwa wazazi ni kutokana na kushindwa kuweza kujimudu kwa matatizo ambayo ulikuwa umeyapata.
Ndiyo, maana muhudumu sasa hakuna. Kama unavyojua kwamba ajali ulinipata ni ya mgongo. Mgongo umenipelekea nipate ulemavu. Siwezi kutembea, miguu inaniuma. Kwa maana hiyo siwezi kuendelea na mambo mengine kule mjini, ilinibidi nirudi kwa wazazi ili wawe ndio msaada wangu mkubwa. Maana siwezi kutoka kwenda uani, siwezi kufanya chochote zaidi ya kukaa tu ndani.
Sawa, nini ombi lako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Ombi langu kwa Tanzania ni kwamba wajue kwamba ni kweli matatizo yapo na kila mtu ajue kesho yake. Maana ningejua kesho yangu kwamba ninapata ajali huenda nisingetokea kwenda kazini. Ni kweli nilikuwa natembea na sasa sitembei, lakini kwa mujibu wa madaktari uwezekano wa kutembea upo tena, ila uhaba wa pesa umeshindikana. Kwa hiyo naomba Watanzania wanaonisikia wawiwe na shida yangu ili waweze kunisaidia niweze kufika hospitali tena kwa mara nyingine. Nilifanya operation ya kibofu, lakini chanzo chake ni ajali. Sasa nakumbuka ilikuwepo ni usiku wa saa 6 kidogo hivi nikate roho, lakini namshukuru daktari mmoja alikuja kunisaidia akanifanyia hiyo operation siku hiyo hiyo ya kibofu, akaniwekea mpira ambao mpira huo ndio natumia kutolea mkojo. Walinipasua chini ya kitovu. Sasa hii inaniumiza, maana mpaka leo hakuna kinachoendelea, kwamba naishi na maumivu ya muda mrefu, kwanza ya mpira, alafu pia mipira yenyewe kupatikana huwa ni usumbufu. Isitoshe pia sehemu yenyewe hii inanipa homa za mara kwa mara, kwani wanasema ikikaa muda mrefu bakteria wanaingia kwenye kidonda na kukuletea homa. Sasa kadri siku zinavyoenda, madaktari wanasema inaweza ikawa ni shida au ikakupelekea kupoteza uhai, maana bakteria wakiingia wanashambulia tumbo. Hiyo ndio inayoniumiza zaidi. Kwa hiyo kikubwa sana kibofu kinanisumbua, natumia mpira kila itwapo leo. Maisha yangu tangu 2008 mpaka leo mimi natumia mpira.
Ili niende haja mpaka niwe na mpira, na mpira huo sio kama unaondoka, upo hapo kwenye kitovu wa Tanzania. Naomba mnielewe kwa hili, ili huenda nikaenda hospitali nikatoa mpira nami nikaa katika hali ya kawaida, nikaishi kwa uhuru, maana sasa sipo kwenye uhuru.
Maji nipo na mama yake Samuel kama ambavyo unamuona kulia kwangu, ni mama ambaye kidogo umri wake umeenda, lakini anaendelea kupambana angalau aweze kumwezesha kijana wake aweze kuwa katika hali ya kawaida, lakini bado ye mwenyewe ana changamoto, hasikii vizuri, lakini tutajaribu kuzungumza naye angalau uweze kusikia kidogo tu ambacho anakitamani kwa kijana wake. Mama, heshima yako.
Mimi ninachoomba mwanangu jinsi vile alivyo apate uzima, na mimi ndipo nitakapofurahi, maana miaka yote jinsi nilivyo sikuwa siko hivi kwa ajili ya mawazo. Ndio maana napokaa mimi nashika shavu, hata sasa hivi nimejisikia uchungu kwa ajili yake. Ndio maana ikawa najisikia kulia.
Pole sana na matatizo alionayo kijana wako.
Nashukuru Mungu mama.
Baba, pengine sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Mimi sijajua kwamba miaka yangu ni mingapi, lakini nakumbuka tu kwamba nimezaliwa mwaka 54 mpaka sasa hivi itakuwa ni miaka mingapi nikuulize sasa.
Sawa, tutapiga mahesabu baadaye. Baba, pengine una nini cha kusema kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na kijana wako?
Bana, mimi namshukuru Mungu kwamba kwa Watanzania ninavyowaomba, maana hali yangu si nzuri, ndio maana unamuona kijana mpaka sasa hivi anateseka. Kile unavyohangaika hamna, kwa sababu sina kazi, kazi ni kilimo, na kilimo ni cha mkono mmoja. Sasa na mihangaiko kibarua nini, basi hata kumhudumia mtoto vinashindikana. Ombi langu kubwa ni kwamba naomba Watanzania wenzangu, kama Mtanzania mwenzao au kama mzazi mwenzao, naomba wanisaidie kwa huyu kijana, angalau haendeka, Mungu akijalia naweza akapata, huenda labda hata akiamka na magongo tu kwa inakuwa kidogo ni nafuu kwangu, na mimi nitajisikia raha.
Baba, taarifa za kijana wako kupata ajali ulizipokea katika mazingira gani? Taarifa ilikufikiaje?
Taarifa hii bwana ilinifikia baada ya mtoto kupata ajali. Kipindi kile ilikuwa simu hakuna, zipo lakini mimi ilikuwa sina. Lakini baada kuna ndugu yangu akapigiwa simu ambaye yuko huku nyumbani, basi ndio akanipa zile taarifa kwamba mtoto amepata ajali na yuko Muhimbili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.